Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nikukaribisheni tena katika chaneli yetu pendwa hii ya Jureej Mo Ruhaniyat. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment. Leo insha Allah tutajifundisha darasa kubwa kabisa. Darasa hii ndugu yangu itakusaidia katika mafanikio na mambo yako mbalimbali ambayo yanayokutatiza. Wewe ambaye unatafuta mafanikio, mume, mke, ima una maradhi, unasumbuliwa, una wabaya, wachawi, wanga, wote hao ni wenye kukuandama. Lakini wewe ambaye una masaibu chungu nzima na umeweza kukosa namna ya kuyatatua, naomba ufuatane nami katika darasa hii ili uweze kupata faida. Ndugu yangu, kwa hakika kabisa tupo ndani ya fursa iliyo kubwa sana, fursa iliyo adhimu sana. Hii ni fursa ambayo kwa mwenye kuiacha fursa hii ikampita, ikamfutu, kwa hakika hapo atakuwa amepoteza bahati ni kubwa. Ni ipi? Tumo ndani ya mwezi wa rehma, ndani ya mwezi wa mafanikio, mwezi huu wa Ramadhani. Nataka nikufundishe kitu ndugu yangu ambacho pengine hujawahi kukisikia kupitia siri hii ambayo Allah subhana ameweza kuiweka kupitia kipindi hiki, bila kabla ya kukupa mafanikio na kukuelezea nini cha kufanya na kukutajia ni ipi hiyo fursa, naomba niweze kukumbuka na kukurudisha moja katika historia zilizopita ya vijana ambao walipata mtihani mkubwa, majanga, matatizo, masaibu na mitihani, walioweza kuingia katika mahala kwa ajili ya kujihifadhi kama wapita njia. Lakini kipi kilichotokea? Walipata kuingia ndani ya jiwe moja kwa ajili ya kujihifadhi kutokana na safari. Imma mvua ilikuwa ikinyesha, wameingia ili wajihifadhi na mvua, ama walijipunzisha kutokana na safari ilivyokuwa ni ndefu. Vijana hawa watatu Allah aliweza kuwapa mtihani kidogo. Kama ni mvua iliyokuwa ikinyesha, walipokuwa wameingia katika jiwe kubwa, jiwe liliweza kuachia na kuwafunika pale ndani walipo, na hawakuweza kutoka. Hata kama wangeweza kupiga kelele, hakuna ambaye angeweza kuwasikia. Subhanallah. Kama ni kufa wangekufa na wangeoza mahala papo, lakini hakuna ambaye angekuja kuweza kujua, kwa sababu jiwe jabari lilikuwa ni kubwa na limekuja likaziba mahala walipokuwa wamekaa wamejipunzisha. Ndugu yangu, je, ni kipi kilichotokea? Lakini cha ajabu, vijana hawa waliweza kutoka, kwa kila mmoja kumwomba Mungu kutokana na matendo yake mema aliyoyafanya. Kila mmoja alisimama na kutaja mema jema ambalo aliwahi kulifanya kwa kumuomba Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo wakaweza kupata wasaa na kutoka, kila mmoja akatoka. Sasa ndugu yangu, hii ni fursa iliyopo kubwa sana kwako mimi na wewe, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa mema ni sababu ya wewe kufanikiwa na kumwomba Allah aweze kukutatulia, usifunge tu ndugu yangu, muombe Allah kukubalie funga yako ambayo ulioifunga kwa ajili yake, kwani man swama imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwanza, yeyote yule ambaye mwenye kufunga kwa imani kabisa ya Mola na hali ya kutarajia malipo kutoka kwa Allah, basi Allah kwanza humsamehe madhambi yake na makosa yake. Sasa ndugu yangu, utaitumiaje hii fursa? Kila amali utakayoifanya ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, tia nia, muombe Mola, ya Rabbi, hakika mimi nimeamka huku nikiwa nimefunga. Ya Rabbi, wewe ndio unajua siri na uzito wa funga, na wewe ndio mwenye kulipa funga hii. Ya Allah, bila shaka unafurahi, ninakuomba unifurahishe na mimi katika funga yangu ninayoifunga. Ya Rabbi, nina matatizo kemkem, ninahitaji mke mwema, bali nahitaji mume mwema, bali nahitaji mafanikio. Tia nia, sema, baada ya funga ya Ramadhani hii nitafanikiwa, na ndiyo chanzo cha kufanikiwa. Unajikurubisha kwake Allah kwa kumuomba akufanikishe. Ndugu yangu, wewe ambaye unayetafuta usaidizi na usaidizi kwa namna moja au nyingine, huu ndio fursa na wakati sahihi ambao mashaitani na mashayatini wameweza kufungwa.
Muombe Allah akufanikishe, akujalie mafanikio. Kama ni maradhi, akuondoshee maradhi yako. Kama ni husuda, akuondoshee husuda zako. Kama una uadui, Allah wadhalilishe maadui wako pale ambapo watakapokuwa si wenye kuacha tabia hiyo ya uadui kwako. Ndugu yangu, wewe ambaye Ramadhani inaingia lakini unafanya mchezo na wala hujishughulishi, utakuja kujutia hakika. Hii ndiyo fursa iliyokuwa kubwa ndugu yangu. Fursa hii siyo ya kuiacha hata kidogo. Hakika jikurubishe kwa Allah, jipendekeze kwa Allah, simama visimamo vya tarawehe, swali swala za sunna kwa wingi, isome Qur'ani, jifundishe, muombe Allah katika kila amali utakayoifanya katika mwezi huu, yoyote ile, hata kama iwe ni ya kisimamo cha tarawehe. Usiache kumwomba Allah katika sijida zako aweze kukufanyia wepesi katika lile unalohitaji la kheri. Kwa hakika wallah, Allah atakufanikisha.